Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa alihi tayyibin wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Kwa kuwa binadamu tumeingia katika mughafala na tumeingia katika dunia na tumeishughulisha na ulimwengu, tumeweza kupoteza fungu kubwa, nayo ni swala. Swala imekuwa hakuna tena anaitia bidii kwenye misikiti na kwenye majumba na kwenye safari na hata kwenye makazi yetu. Yasikitisha kwamba kutaadhiniwa, kutakimiwa, wanaoingia misikitini au wanaoswali majumbani au wanaoswali pahale pote wakiwa safarini katika salatul musafir ni wachache sana, ni watu mmoja wawili katika watu 100, bali utaona tuliobakia twakimbilia shughuli zetu. Mwenye duka hafungi duka, mwenye hoteli hafungi hoteli, bali wengine hata yaumul juma, siku ya juma ambako salatu juma hakuna anaishughulisha. Tuko katika mbio za magari, tuko katika mbio za shughuli zetu za maboti, tuko katika shughuli zetu, wengine wako baharini, wengine wako mtoni, wengine wako mashambani, jambo ambalo limerudisha umma nyuma. Na balaa hizi zote na hizi dhiki zote ni kwa sababu sisi hatuna swala. Swala ilipokuwa tumeitupa, swala tumeidharau, ndio Mwenyezi Mungu amefunga mambo yote. Hakuna baraka za ardhini, ardhi haitoi tena makulima, haiwezi kutoa makulima, lazima ipate mvua, na mvua haiwezi kupatikana kwa sababu ya amali zetu na vitendo vyetu na makosa yetu na kuitupa swala. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia hatuna nyakati za mivua, watu kulima wala watu kuvuna, bali kwendewa mbio tu. Wafanyao biashara wababaika, hawapati faida. Wasiokuwa na kazi wababaika, watafuta kazi. Walio majumbani wapata dhiki, maisha magumu, sababu tumeitupa swala. Hatuamrishi sisi kwa sisi kwanza hatuswali wala hatuamrishi watoto wetu. Baba na mama haswali, je, mtoto atafanya kitu gani? Kwa hivyo ndugu zangu, tufikirieni sana na turudini kwa Mwenyezi Mungu, sababu swala ni kitu kikubwa. Wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin, hakuna kitu kikubwa kama swala, lakini Mwenyezi Mungu husahilisha kwa wale wenye kumnyenyekea Mwenyezi Mungu, wale wenye kumsikiliza Mwenyezi Mungu, ikawa kwao swala ni pesi. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala yaziwilia mambo ya uchafu na mambo mabaya. Swala binafsi ukiiswali kisawasawa kwa wakati wake, sababu swala itaka wakati. Sayyidina wa Habibina Muhammad aliulizwa, Rasulullah, ayul a'mali afdal, amali gani ya Rasulullah ambayo ni bora zaidi? Mtume akasema as-salatu ala waqtiha. Mtume akajibu ni swala juu ya wakati wake. Kwa hivyo swala yatakaiswaliwe kwa wakati uliowekwa wa sheria, sio al-asri imetoka ndio mtu aswali, magharibi na isha imetoka ndio mtu alipe. La, swala tumewekewa salatul musafir, swala zimewekwa kwa wakati ambao kwamba dharura. Mtu asipoteze swala kwa sababu ya ugonjwa. Kuna kutayamam, kuna kuswali faqidu tuhrain, waweza kuswali hakuna mtanga wala hakuna maji, huwezi kutayamam, huwezi kutawadha na ukaswali lihurmati alwaqti. Kwa hivyo maashara almuslimin, hebu tuangalieni dunia yetu, tuangalieni dhiki tulionazo na maisha, na tuenda mbio na hatupumziki, lakini hakuna swala majumbani, hakuna swala misikitini, hakuna baba kumwamrisha watoto wake, hakuna mume kumwamrisha mke, wala mama kusimamia watoto. Natoa wasia wangu, naeleza kila mtu ajue, na kila hakuna ibada itakayo kuhesabiwa mwanzo.
Awalu ma yuhasabu bihi alabdu yawm alqiyama sala, ile ibada ya kwanza atakayekuhesabiwa mtu siku ya Kiyama ni swala. Kwa hivyo Allah Allah, wasia wa Mtumi alipokuwa aondoka alihusia swala juu ya ummati wake, ametuhusia sana swala, na leo swala imekuwa haina maana kwetu sisi, hasa tukipambana na dharura. Tukiwa tuna harusi basi ndio hakuswaliwi kabisa. Madamu tuna shughuli za harusi ni tutaangalia shughuli, tuna mambo ya siasa, swala haikumbukwi. Itafanya mikutano ya siasa mpaka kutoka saa 8 mpaka alasri mpaka magharibi, bado tuendelee na swala. Sisi tuwaona labda twafaulu, kumbe twapoteza. Siasa haiwezi kutuzuia na swala, harusi haiwezi kuzuia swala, lakini sisi wenyewe tumeweka harusi bila kuswali. Wanawake, wanaume, watu haja yao ni kujipamba, watu waende salon, watu wajipambe kutoka asubuhi mpaka alasiri. Wanaume nao wawe katika zishindo, kuteza kirumbizi, kuteza ngoma mbalimbali na swala. Na ikiwa kuna mikutano hii ya serikali au mikutano ya kisiasa, na sana tumelenga siku ya Ijumaa, tumeionea sana siku ya Ijumaa. Imekuwa watu hufanya mikutano sana siku ya Ijumaa mpaka swala ya Ijumaa ikamalizika, au tufanya siku yoyote wakati adhuhuri kadhiniwa tuko kwenye mkutano, alasri kadhiniwa tuko kwenye mkutano. Tujue hayana maana, na ndio kaona hatunyokewi, na ndio kaona bado tuna dhiki, bado hatuna lolote tunye kufaulu. Kwa hivyo nimetoa wasia wangu pamoja na kuhusia nafsi yangu na kila mwenye kusikia, turudini kwa Mwenyezi Mungu, na kila mmoja ajue ni swala ni wajibu, awe dereva, awe pilot wa ndege, awe ni mtu captain wa ndege, wa meli au wa boti, au ni mtu ashughulika na duka, ama ni dereva, swala ni wajib na hakuna msamaha hata kwa mgonjwa. Huwezi kushika maji tayamam, huwezi kutayamam, utaswali bila ya maji, bila ya mchanga, lakini zile swala utalipa na itakuwa ni faqidu turin. Kwa hivyo maashara almuslimin, hili ni wasia nimeutoa kwa sababu nimeona hasara imezidi, na ikiwa kuna mpira ndio kabisa watu wakisha kuingia kwenye mpira basi mtu aweza kuingia mapema ile timu yake, au aweza kuingia magharibi na isha na pangine kuambia si swala zote, na asishughulike, awe una hamu ya timu, una hamu ya kufunga, una hamu ya kuangalia player. Wallahi turudini kwa Mwenyezi Mungu, nasema tukirudi tutafanikiwa. Na ajue swala, mwenye kutupa swala lazima alipe, hata kama umetupa miaka 10 lazima ulipe. Kadha ya swala ni juu yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.